Yes, tuko na shabiki ama mashabiki ambao wamejitokeza hapa nje ya dimba la New Amani Complex. Lengo ni kujihakikishia wanapata tiketi mapema kwa ajili ya baadaye kwenda kushuhudia mchezo mkubwa wa Ngao ya Jamii. Niko na shabiki ambaye sifahamu ni shabiki wa timu gani, lakini atajitambulisha na tuzungumza naye machache kuelekea mchezo huu. Habari ya kwako?
Ah, salama tu, nipo fresh sana.
Uko poa? Wanakufahamu kama nani?
Mimi wananifahamu kama Ngunde.
Ngunde.
Yeah.
Shabiki wa timu gani wewe?
Mimi ni shabiki wa Young Africans.
Ah, mbona sijaona uzi mpya?
Hapana, mimi huku sijaja, sijavuka maji. Mimi huko ni nyumbani.
Okay.
Uzi uko nyumbani, nasubiria saa 2:30 nije
Kuchinja.
kuja kuchinja. Yeah.
Yanga ya Suleiman Mwalimu.
Yanga ya Suleiman Mwalimu, Yanga ya Shashaman. Yeah.
Shalulile.
Shalulile.
Hatari.
Hatari sana hiyo.
Unawaambia nini watani hii leo kwenye Ngao ya Jamii?
Watani nawaambia na leo wakimbie, wasije tena na leo.
Kwa nini?
Na leo wasije leo. Wasije kwa sababu atakuja kukutana nacho kitu alichokitarajia kabisa.
Timu mnayo.
Timu tunayo na rais tunaye Engineer Hersi na bosi tunaye GSM.
Eh?
Si pesa zetu haziko benki, pesa zetu zipo kwenye mifuko. Tukitaka mchezaji hapo hapo ni pap, kutoa na kuweka, hatucheleweshi kabisa.
Amcheleweshi. Ngapi unaziona hii leo?
Leo nasiona kama 4-0.
4-0.
Ya 4-0.
Kwamba Simba atakuwa kasimama.
Ya Simba, unajua kwa leo game ya leo yani Fabo, game ya leo tumeshawawini katika mind game, tumeshawawini tayari katika saikolojia, tumeshawawini tumemsajili Selemani Mwalimu katika siku ya leo, lengo kuwawini Simba kisaikolojia, na tumefanikiwa kuwawini Simba. Kwa nini tunasema tumefanikiwa kuwawini Simba kisaikolojia? Kwa sababu wamekwenda kukimbilia kwa Faisali. Baada ya kuwawini, wameenda kukimbilia kwa Faisali, imekuwa ni kama kichaka chao. Hata wanatarajia Faisali mchezaji wa Azam auzie jezi Simba, kitu ambacho hakiwezekani na hakijawahi kutokezea duniani kote.
Kwamba Simba wanamtumia Fei awauzie jezi.
Simba Jayrutty na Simba yake wanamtumia Azam auze jezi za Simba, kitu ambacho hakijawahi kutokea duniani toka dunia inaanza mpaka inafika mwisho, na hakitakuja kutokezea.
Wewe. Usajili wa Suleimani Mwalimu umewafuta machozi kwenye mchezo uliopita wa kirafiki dhidi ya Aigles du Congo kwenye Yanga Day.
Unajua ile ilikuwa ni bonanza, ile ilikuwa ni bonanza. Ndio maana unakuta hata mabadiliko katika ule mchezo yalikuwa ni makubwa sana. Kocha hakuchezesha pale kwa kutafuta ushindi ama kwa kufanya competition, na alikuwa anaangalia kama ni bonanza, kila mtu lazima acheze yani. Lakini leo kinachezwa kile kikosi ambacho Ngit mwenyewe ambacho amefanya nini, ameshakitengeneza tayari. Leo anacheza first 11 ya Young Africans.
Unatamani kumuona nani aanze kati ya Mwalimu na Shalulile?
Ni Shashaman only, Shashaman, Shashaman only, Shashaman.
Shashaman. Kidogo tu pia kishashaman.
We leo ataumia mtu leo, hatari kubwa sana.
Hatari, eh? Simba ajipange.
Simba ajipange, na ushapita muda, hawezi kujipanga tena. Sasa hivi anakuja na kuchukua chake anaondoka, kwa sababu tumeshawini, tumeshawapiga katika uongozi, sasa hivi anagombana wenyewe kwa wenyewe.
Na kwamba muda umepita. Rudi nyuma.
Tushawapiga katika uongozi, sasa hivi anagombana wenyewe kwa wenyewe. Tushawapiga kwa mashabiki, sasa hivi mashabiki wanatupia viongozi lawama. Sisi tunachukua ngao yetu ya jamii yao, tunaondoka, hatuna baya sisi.
Hamna baya. Mnaenda kwenye msimu sasa rasmi 26 27, mechi 30 mezani.
Naam, naam, timu yangu mimi naiona ni bingwa, Yanga bingwa only, Yanga bingwa kabisa.
Unaiona wapi timu yako? Mbona mapema? Hata mjaanza mechi moja.
Ndio kawaida yetu sisi, Yanga bingwa mapema tu, Yanga bingwa tunaanzaga mapema tu game ya kwanza. Hata msimu uliopita game ya kwanza tulianza Yanga bingwa na tukamaliza kwa mabingwa.
Basi mimi nikushukuru. Tukutane baada ya mechi.
Asante sana. Inshallah.